Mama, yule mama naye alikuwa ni mbalali. Kwanza unajua hivi kuhudumiana sio wanaume tu. Na kuna wapo wanawake wanaohudumia wanaume. Sasa yule mama alipokuwa anamhudumia, akamhudumia, akaona yule kijana kama vile anaenda miondoko ambayo sio sawa. Alichokifanya, akienda kazini alikuwa anamfungia ndani. Mama anamfungia kijana ndani, anaweka na kufuli kocho. Akirudi na anafungua. Hakuna kutoka. Sisi tunaona pesa. Kwa sababu ya nini? Ya nguvu ya fedha, nguvu ya vitu. Usije ukakubali kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya nguvu ya fedha au nguvu ya mali au nguvu ya vitu. Ingia kwenye mahusiano kwa sababu umempenda. Sisi tumeelewana? Kwanza utaona mtu ambaye unampenda, utamhurumia. Utamhurumia. Utaanza kumwambia kwamba da, naomba hela ya vocha. Lazima anze kwamba kabla ya kusema hela ya vocha kwanza yeye anaitoa wapi? Hata kama anaipata, kuna vitu vingi anajiandaa na mahali, anajiandaa na harusi, anajiandaa sijui na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kufanya. Tunaelewa mapendo? Na unapojitengenezea hivyo, ngoja niwaambie kitu. Nyie mabinti ambao mko hapa, unapojitengenezea hivyo utakuja kupata mwanaume ambaye ni sahihi. Yule unajua kuna wanaume ambao wanatafuta hawafeki na wanatafuta mtu ambaye hafeki. Huyo utampata. Lakini unapokuwa una feki utampata mwanaume anaye feki. Kwa hiyo feki jumlisha feki sawa sawa na feki.
Feki kubwa.
Sisi tumeelewa unapenda. Kwa hiyo wewe feki feki tu. Utampata hivyo hivyo. Mnaingia kwenye ndoa kule, ndoa inakuwa ni feki na matokeo yake ni makubwa, unaanza kujutia. Unajutia umeshaharibiwa usichana wako, unajutia umeshabebeshwa na mimba, umeshazaa, hakuna pa kwenda tena. Haina maana. Haina maana. Sisi tumeelewana? Na wewe kama ni kijana, endelea kufeki tu. Ushawahi kuona vijana wengine wanafeki. Anafekije? Hana hata gari, lakini anaingiza funguo ya gari hapa. Yeye ameningiliza tu muda wote tu. Anaingiza funguo, anaitoa, anaizungusha zungusha hivi. Anafeki. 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 Sasa unapokuwa unaingia kwenye kufeki, asilimia kubwa apandacho mtu ndicho avuna. Maandiko yako wazi, Mungu hadhihakiwi. Unaona? Mungu hadhihakiwi. Anachokipanda mtu ndicho anachokivuna. Sasa wewe ninginiza funguo unawashawishi, maana hapo unawashawishi wasichana, sio hivyo? Wewe unaonekana unazo, una sijui nini, nini, sawa? Watakuona unazo, utampata. Kuna wasichana wenye akili watakuona wewe ni mjinga. Wasichana wenye akili. Walma huyu hapa anayoyafanya hapa atanitesa huyu. Watakuona ni mjinga. Ila wasichana ambao hawana akili watakukimbilia wewe. Kwa maana nyingine utampata mwanamke ambaye hana akili. Wewe mwenyewe akili hazipo, umempata ambaye hana akili. Muone ndani huko mtakapokuwa bali humo ndani. Sisi tumeelewana. Maandiko yako wazi. Enyi wanaume muishi na wake zenu kwa akili. Sio hivyo? Sio rohoni? Sio maombi. Tumeelewana? Hapa hakuna lugha ya maombi. Sasa kwa maana nyingine, kama wewe ni binti, lazima mtafute kijana mwenye akili ili aweze kuishi na wewe. Maandiko yanasema kwamba enyi wanaume ishi na wake zenu kwa akili. Kwa jambo la kwanza ambalo binti unatakiwa uliangalie kwa uzito ni mwanaume mwenye akili, ili utimize matakwa ya Biblia kwamba mimi natakiwa kuishi na mwanaume mwenye akili. Yaani mwanamke alivyoumbwa anatakiwa aishi na mwanamke na mwanaume mwenye nini? Mwenye akili. Sasa nyie wa binti hamwangalii wanaume wenye akili. Kinachoangaliwa ni wapi? Noti ipo. Ndio cha kwanza kuangaliwa. Ukimkuta mtu ambaye yuko hajaelewa maisha bado hajakaa vizuri kwenye ramani. Dada wewe sio saizi yangu wewe, sio saizi yangu wewe. Nitolee shombo hapo wewe. Wanasema. Kwanza unanuka nuka tu, yani kuvaa hujui kuvaa. Wanasema. Lakini huyu naye mwambie hivyo, yeye ndo mwenye akili. Yule naye muona kwamba yuko vizuri hana akili. Sasa niambie utaishi na utaishi sasa? Utaishi. Wengine Mimi wakati nachumbia, nafikiri mke wangu aliwaambia, angekuwa naangalia fedha, mimi sikuwa na fedha, sikuwa na chochote. Sikuwa na chochote. Yaani nilichokuwa nacho ni nini? Haya, maandiko yako wazi. Enyi wanawake, watiini waume zenu. Sisi wanaume tunatakiwa tutafute mwanamke ambaye moyoni mwake ana utiifu. Mtu ambaye ni mtiifu. Anayetii, mwenye uwezo, kwa sababu sisi tulivyoumbwa, yani unajua mwanaume ni kiongozi. Kile pale kitabu kile pale, mwanaume ni kichwa cha familia. Kwa mwanaume ni kiongozi. A man is a leader. Kama mwanaume ni kiongozi, jamani, kiongozi jambo la kwanza analolitaka ni watu wa chini yake wamtii, si ndio hivyo? Yeah. Sasa wewe tafuta mwanamke ambaye sio mtiifu. Utakuja kuelewa mbele ya safari. Amina wapendwa, eh?
Amina.
Yeah. Kwa hiyo nitaka